Akasema Abubakar, ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, ma azalu arani ata'u fi adharati nasi, qala latakunanna minan nasi bisabili, qala wa ra'aytu fi sadri ka raqmataini, qala sanataini. Haya, Abubakar anasema ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, ma azalu arani, naendelea kujiona, sijaacha kuwa najiona, manake naota kwenye ndoto, ndio arani hapa, manake naota. Kama mtakumbuka kwenye sura Yusuf, qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu nabbi'na bita'wilihi inna naraka min al-muhsinin. Kwa hivyo arani najiona, yani kwenye ndoto. Abubakar akiota ndoto hii, inni arani, inni ma azalu arani, naendelea kujiona kwenye ndoto, ata'u fi hadharati nasi, na kanyaga kwenye vinyesi vya watu. Yani kuna sehemu napita watu wamejisaidia, mimi nakanyaga vinyesi, naota hivyo, nakanyaga vinyesi. Ndoto hiyo, mtu akiota nakanyaga vinyesi afahamu, eh? Tena inaonekana bila viatu, watu wameshajisaidia, wengine vistuli, wengine ndoo nzima, mimi nakanyaga tu fi hadharati nasi. Qala, akasema latatakunanna minan nasi bisabilin, wewe kwa watu utakuwa na njia, wewe kwa watu utakuwa na njia, manake utawatawala, utawaongoza. Kwa hivyo kuongoza ni kama kukanyaga vinyesi vya watu au uchafu wa watu. Qala, akaendelea kusema wa raaitu fi sadri, na nimeona kifuani kwangu karaqmataini, kama namba mbili hivi, namba mbili zipo kwenye kifua changu. Qala sanataini, akaambia ni miaka miwili. Na Abubakar katawala miaka miwili na nusu kafa, miaka miwili na nusu akafa. Kwa hivyo baada ya Mtume sallam kufa akatawala yeye kwa miaka miwili na nusu akafa, naye kafa baada ya miaka miwili na nusu baada ya kufa Mtume naye akafa. Wa akhraja, na ametoa Ibn Asakir an Abi Bakrata, kutoka Abi Bakrata na sio Abu Bakar. Qala, akasema ataitu Umar, nilimfika Umar, wa baina yadaihi, na mbele yake qaumun yakuluna, kuna watu wanakula, pana msosi. Farama basarahu, akarusha macho yake, yani mtazamo wake, akanitazama, fi muakhari alqaumi, mwisho wa watu, akatizama ila rajulin, kwa mtu mmoja. Faqala, akasema ma tajidu fima taqra'u qalbaka min alkutubi, unapata nini katika unachosoma kwenye moyo wako kwenye vitabu? Qala, akasema khalifatu nabi sallam siddiquhu, khalifa wa mtume ndio siddiqi wake, msadikishaji wake, hicho ndio ninachokipata. Wa akhraja Ibn Asakir an Muhammad bin Zubair qala arsalani Umar ibn Abdul Aziz, alintuma Umar ibn Abdul Aziz, mmoja katika matabina na kiongozi mkubwa, ila al-Hasan al-Basri, kwenda kwa al-Hasan al-Basri, mmoja katika matabina na mwanachuoni mkubwa. Huyu Umar ibn Abdul Aziz alikuwa kiongozi katika makhalifa, lakini naye ni katika matabina, na al-Hasan al-Basri ni katika matabina wakubwa naye, lakini alikuwa mwanachuoni, si kiongozi. As'aluhu, namuuliza ana shia, kuhusu vitu. Fajitu, nikamwendea, faqultu lahu, nikamwambia ishfini, niponeshe, fi makhtalafa an-nasu fihi, katika waliotofautiana watu ndani yake. Hapa niponeshe manake nisaidie niweze kujua jambo. Hal kana Rasul sallam istakhlafa Abu Bakrin, je, Mtume sallam alimtawalisha Abu Bakar? Fastawa al-Hasan qa'idan, akajiweka sawa Hasan kukaa kitako. Alikuwa kakaa, lakini alipoulizwa swali akakaa sawa sawa, akajiweka vizuri. Waqala, akasema awa fi shakkin huwa la aba laka, je, kuna shaka katika hilo? Msona baba we? Manake la abalaka, huna baba we, ni neno la hasira unamwambia mtu la abalaka, eh? Huna baba we. Yani kwa nini unauliza swali hilo? Linatiwa shaka hilo? Hakuna shaka kwenye swali hilo. Kakasirika. Ai wallahi alladhi, anamaanisha na hapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye la ilaha illa huwa, eh? Laqad istakhlafahu, kamtawalisha. Wala huwa kana a'lama billahi, na kweli yeye alikuwa akimjua zaidi Mwenyezi Mungu, wa atqalahu, na mcha Mungu zaidi, wa ashadda lahu makhafatan, na mwingi wake kumwogopa, min an yamuta alaiha wa lam ya'murhu, kufa na ule ukhalifa bila ya kumwamrisha yeye. Wa akhraja Ibn Adi an Abi Bakr an Ghiyath au Ayyash, huyu ni Ayyash, eh? Wa an Ayyash qala Qala li Rashid, kanambia mimi Rashid, ya Abu Bakr, ewe Abu Bakr. Na jina lake lilikuwa Abu Bakr huyu Ibn Ali an Abi Bakr bin Ayyash, huyu ni Abu Bakr eh? Sasa Abu Bakr huyu ndio bin Ayyash. Ya Abu Bakr, e Abu Bakr, kaifa istakhlafa an-nasu Abu Bakr as-Siddiq? Vipi watu walimtawalisha Abu Bakr as-Siddiq? Qultu, nikasema ya amira al-mu'minina, ewe kamanda wa Islam, sakata Allahu wa sakata rasuluhu, Mungu alinyamaza na mtume akanyamaza, wa sakata almu'minuna, na waumini wakanyamaza. Qala, akasema wallahi ma zidtani illa ghamman, na hapa kwa Mungu hujaniongezea isipokuwa majonzi au dukuduku, bado sijafahamu. Qala ya amira almu'minina, akasema e amira almu'minin, maridha an-nabiy, mtume aliuma sallallahu alayhi wasallam, thamaniyata ayamin, kwa siku 8, wiki nzima na siku moja. Fadakhala alayhi Bilal, na kaingia kwake Bilali, faqala, akasema ya Rasulullah, man yusalli binnasi, nani atakayesalisha watu? Qala, akasema mur Aba Bakrin yusalli binnasi, kamwamrisha Abu Bakar asalishe watu. Fasalla Abu Bakr binnasi, Abu Bakar akawasalisha watu thamaniyata ayamin, kwa siku 8. Walwahyu yanzilu, na wahyu unateremka kwa sababu mtume hajafa bado. Lakini fasakata Rasulullah, mtume akanyamaza, hakusema kwa nini Abu Bakar anasalisha watu siku 8, kanyamaza kimya. Lisukuti lai, kwa sababu na Mwenyezi Mungu naye kanyamaza kimya, hakusema jambo lolote. Wasakata almu'minuna, na Waislamu nao wakanyamaza kimya, lisukuti rasulillahi, kwa sababu ya kunyamaza kimya mtume hakusema chochote. Faajabahu faqala, akashangaa kweli na hoja hii, akasema barakallahu alaika, Mungu akubariki wewe, umejenga hoja kwamba ikiwa Abubakar kasalisha watu siku 8 na Mwenyezi Mungu hakusema lolote, na mtume yuko hai anaumwa, na mtume mwenyewe akanyamaza kimya hakusema lolote, na Waislamu nao hawakulalamika chochote, hazitoshi hizi kuwa ni hoja ya kwamba yeye ndo mtawala baada ya kufa mtume? Na uimamu ule wa msikitini ulikuwa ni imamu wa mtume, na msikiti ule uitwa Masjidu Nabawi, msikiti wa mtume. Kwani sisi tunafanyaje ikiwa yule shekhe wetu mkubwa pale kama ameumwa au nini, akija mwanafunzi mkubwa akashika darsa pale, shekhe akapata taarifa akanyamaza kimya mpaka shekhe akafa? Tena huyu tutasema hafai, tutasema hafai wakati alikuwa mwenyewe shekhe kabla hajafa kapata taarifa na kanyamaza kimya, na yule anaendelea darsa, tena hafai vipi? Na mimi ndo najua mashekhe wako wengi sana wamepokea darsa za mashekhe wao pale walipoumwa. Tena wanamwendea shekhe, bwana unaumwa sasa darsa pale isimame au hivi? Sema tafuteni mtu yoyote mnayemridhia pale katika wanafunzi, akupitisheni pitisheni. Mkisha mnamchagua mmoja anasimama anawapitisha pale, anapewa taarifa, sasa waendeleeni. Tena akija akaanguka yule shekhe akafa, huyu hafai tena kuwa pale kushika darsa. Watu wa mpira wanajua mchezaji hodari kaumia, si anaingizwa reserve. Sasa ikiwa huyu aliyeumia tena ndo kavunjika mguu, anakatwa mguu, hawezi tena kucheza mpira, yule reserve kule afanyeje? Atolewe au ndo abaki pale pale? Sasa kisha kamata namba. Twendeni mbele. Mambo mengine wala hataki ubishi, anataka akili za kawaida tu. Haya, kwa hivyo hiyo ndio imekwenda hivyo. Basi akamwambia umenitosheleza. Kwa nini? Kwa hoja. Waqad istambata jama'atun min alulamai, na wamechipusha hoja, wamezalisha hoja kundi la wanazuoni, khilafata Siddiqi, ukhalifa wa Abubakar Siddiqi, min ayati alquran, katika aya za Qur'ani. Ingawa aya hazisemi wazi, lakini kasema wamechipusha hoja. Unaweza ukakubali, unaweza ukakataa, lakini hiyo ni kazi ya wanazuoni. Fa akhraja al-Baihaqi an al-Hasan al-Basri, akatoa al-Baihaqi kutoka Hasan al-Basri fi qawli ta'ala, katika kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Enyi mlioamini, msiwe na wasiwasi yoyote atakayerudi miongoni mwenu kwenye dini yake ya zamani, yani atakayertadi, atakayeacha Uislamu akarudi kwenye ukafiri, asikutisheni huyo. Fasawfa yati Allahu biqaumin, Mwenyezi Mungu atakuja kuleta watu yuhibbuhum, anawapenda, wa yuhibbunahu, na wao wanampenda mtu huyo. Msiwe na wasiwasi. Ikitokea hivyo watu wakartadi wakarudi kwenye dini ya zamani ambao walikuwa ni Waislamu wakarudi kwenye ukafiri, nyie msishtuke. Hapo Mwenyezi Mungu ataleta watu wanampenda na yeye anawapenda, anawapenda watu hao na wanampenda yeye, watakuja kukusaidieni, msio na wasiwasi. Hii Suratul Maida. Qala, anasema huwa wallahi Abu Bakar wa ashabu, Huyo anayependwa na Mwenyezi Mungu naye anampenda Mwenyezi Mungu ni Abu Bakar na wenzake. Lamartaddat al-arab, waliportadi baadhi ya Waarabu, jahadahum Abu Bakar, alipambana na Abu Bakar wa ashabu na masahaba zake au wenzake, hata radduhum ila Islam, mpaka wakarudi katika Uislamu. Pale alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya Waarabu walirudi kwenye nini? Kwenye ukafiri. Walikuwa wanafikiri kuwa Mtume hatokufa au atakufa muda mrefu sana baadaye, na wengine walikuwa wanaona kwamba kwa sababu kafa, labda taratibu za kichifu zitazingatiwa kwamba mwanawe au jamaa yake wa damu wa karibu ndio atakayetawala. Sasa alipokuja kukamata Abubakar wakasema hatutaki, wakahama. Na wengine wakasema hatupeleki tena zaka, wakaacha kutoa nini? Zaka. Lakini Abubakar akasimama kidete, akapambana nao mpaka wakarudi kwenye mstari. Na wengine wakasalimu amri, wengine wakashindwa. Na wako wengine wakaanza kufikiria kusema na sisi tuwe na mitume wetu. Wakazusha tena mitume wakina Musailima al-Kadhabu na wengineo wakajitokeza. Na yakawa mapambano makubwa, lakini hatimaye wakashindwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema atawaleta watu wanaompenda na anaowapenda. Sasa hayumo Umu Abubakar aliyesimama baada ya watu kurtadi akarudisha kwenye mstari. Kwa hivyo hiyo nayo inadokeza juu ya jambo hilo. Wa akhraja Yunus bin Bakir an Qatada taqala, kutoka kwa Qatada katika matabina huyu amesema lamma tuwfiya an-nabii sallallahu alayhi wasallam irtaddat al-arab. Unaona alipokufa Mtume sallam baadhi ya Waarabu walirtadi. Fadhakara qitala Abi Bakri lahum, akataja vita vya Abu Bakari na wao, ila anqala, mpaka akasema fakunna natahaddathu anna hadhihi al-aya, basi kwa sisi tukisema kwamba aya hii nazalat fi Abi Bakri wa ashabi, imeteremka kwa Abu Bakar na wale masahaba wengine waliomuunga mkono katika kupambana na watu waliohama dini. Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Mwenyezi Mungu atawaleta watu wanampenda yeye na yeye anawapenda na wao wanampenda. Wa akhraja Ibn Abi Hatim an Juwaibir fi qawlihi ta'ala, ametoa Ibn Abi Hatim kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Juwaibir, tasghiri ya Jabir, Jabir Juwaibir, bidhammi aljim inakuwa Juwaibir, fi qawlihi ta'ala, katika kauli ya Mwenyezi Mungu inasema qul lilmukhallafina min al-a'rabi satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin, waambie wale wanaokaa nyuma, ndio mukhallafina, wanaonuma numa, yani hawataki kwenda vitani, ndio mukhallafuna. Wakiambiwa twende vitani, wao wanabaki wanasuasua. Kwa maneno mengine, sema kuambia wanaosuasua minal arabi, katika mabedui, satudauna ila qaumin, mtaitwa kwenda kwa watu ulibasin shadidin, wenye vita vikali, mkapigane nao. Kama kweli mna imani mtaitikia, kama hamna imani mtaondoka. Hicho ni kipimo. Suratul Fath hiyo. Qala hum Banu Hanifa, hawa ni Banu Hanifa. Qala Ibn Abi Hatim wa Ibn Qutayba, hadhihi al-aya hujjatun ala khilafati as-Siddiq, aya hii ni hoja juu ya ukhalifa wa Abubakar Siddiq, li'annahu alladhi daa ila qitalim, kwa sababu yeye ndio ambaye amewaita watu wende wakapigane katika vita hivyo. Satudauna, mtaitwa na nani? Mtume alikuwa akishakufa wakati tukio hilo linatokea, ingawa aya imeelezea kwamba litatokea hilo. Kwa hivyo ilikuwa ni Abubakar aliyowaita. Waqala Sheikh Abu Bakar Al-Hasan Al-Ash'ari, waqala Sheikh Abu Al-Hasan Al-Ash'ari, na akasema Sheikh Abu Al-Hasan Al-Ash'ari, sami'tu Aba Al-Abbas bin Shuraih yaqulu, nimemsikia Abu Al-Abbas bin Shuraih akisema khilafatu Siddiqi, ukhalifa Abu Bakar fi al-Qur'ani fi hadhihi al-aya, katika aya hii hapa. Qala, akasema li anna ahla al-ilmi, kwa sababu watu wa elimu ajma'u, wamekubaliana ala annahu, ya kwamba lam yakun ba'da nuzuliha, haikuwa baada ya kuteremka aya hii qitalun, vita vyovyote, duu ilayhi, wameitwa katika vita hivyo, illa daahu Abi Bakr, isipokuwa kaviita Abu Bakar, lahum, kwao, walinasi, na watu, wa ila qitali ahli ridda, na kupambana na watu wa kurtadi, wa man manaa zaka, na wale waliozuia zaka. Aya hii baada ya kuteremka hakukuwa na vita vingine vyovyote alipopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo vita vilivyokuja kutokea baada ya hii ni vile alipopigana Abu Bakar peke yake. Na ile si nasema satudauna, mtaitwa kwenda kwenye vita. Ina maana wakati aya inateremka bado jambo hili halijafanyika. Sasa litakuja kufanyika wakati gani? Na mpaka Mtume sallam kafa halikufanyika. Limefanyika wakati wa Abubakar na kumthibitisha kwamba huyo Abubakar ndio atakayewaita na ndio kiongozi sahihi. Tumefahamiana? Kwa hivyo hizo aya zinakwenda katika mitindo ya ishara za namna kama hiyo.
Qala, akasema fadalla dhalika, ikaonesha jambo hilo ala ujubi khilafati Abubakar, kupasa ukhalifa Abubakar, waftiradhi, na kulazimisha taati kumtii. Idh akhbara Allah, kwani Mungu katoa habari anna almutawalli an dhalika, anayekwenda kinyume na hayo yuadhibu adhaban aliman, wa man yatawalla, mbele akasema na yote atakayekwenda kinyume na amri hiyo atamwadhibu adhabu kali. Kwa hivyo ina maana amri ile lazima itiiwe, na kama lazima itiiwe na Mwenyezi Mungu anatambua hivyo, kwa hiyo kiongozi ni sahihi na ndio anayekubalika, eh? Kwa hivyo anasema zile aya zinaashiria mpaka uende ukazitizame kwa mafumo yake, uzipeleke kwenye utekelezaji, alafu uone nani anayehusika, ndio utamuona pale. Huipati moja kwa moja, kuna mzunguko fulani. Qala Ibn Kathir, kasema Ibn Kathir, wa man fassara alqauma bi annahum Faris wa Rum, na aliyetafsiri kwamba watu wale waliotajwa pale ni watu wa Faris, yani watu wa Iran, wa Rum na watu wa Taliana. Fasiddiqu huwa alladhi jahaza aljuyusha, basi ieleweke kwamba Bakar Siddiq ndo alioandaa majeshi ilaihim, kwenda kwao, watamami amrihim, na utimilifu wa jambo lao. Kana ala yadi Umar, likaja katika mkono wa Umar, wa Uthman na Uthman, wa huma far'a, nayo ni matawi tu. As-Siddiq, Abubakar Siddiq. Abubakar ndio alioanzisha mapambano dhidi ya Wafursi na Waroma. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu akasema, wa'ada Allahu, ameahidi Mwenyezi Mungu, alladhina amanu minkum, walioamini miongoni mwenu, waamilu salihati, na kutenda mema, la yastakhlifannahum fil ardi, atawatawalisha katika hii dunia. Al-aya, Surat An-Nur. Qala Ibn Kathir, kasema Ibn Kathir, hadhihi al-aya muntabiqatun, aya hii inatekelezeka ala khilafati Siddiqi, juu ya khalifa Abubakar, kwa sababu la yastakhlifannahum, atawatawalisha, si sasa hivi wakati aya inateremka, atawatawalisha, kwa sababu aya ikiteremka mtume yuko hai tayari, mtume anatawala. Sasa watakaotawalishwa ni wale ambao watakuja baada ya mtume, na sin inaonesha kuwa si muda mrefu kutoka hapo, tofauti na saufa. Saufa ni ya muda, hakusema saufa yastakhlifannahum, kwa ukombe sasa atawatawalisha, likitoka hili tu wataingia wao. Kwa hivyo anaingia Abubakar katika mafumu ya hizo aya zote. Nataka kuzifahamu zote, tuzimalize hizi ili tupate kutulia inshallah. Kama itaingia dhana mtaniambia. Wa akhraja al-Khatib an Abi Bakr bin Ayyash tena qala Abu Bakr as-Siddiqi khalifatu Rasulillah, ni khalifa wa mtume fi al-Quran, katika Qur'an, lianna Allah ta'ala yaqulu lilfuqara al-muhajirin, kwa ajili ya mafakiri waliohama Maka, ila qawlihi ulaika humu siddiquna, humu as-sadiquna, hao ndio wasema ukweli. Faman samahu Allahu siddiqan, atakayemwita Mwenyezi Mungu sema kweli, falaisa bikadhibin, si muongo. Wa hum qalu, na wamesema ya khalifata Rasulillah, ewe khalifa wa mtume. Qala Ibn Kathir istinbatun hasan, ni uchipushi nao wa hoja, uchipushiji wa hoja mzuri sana huu wa kusema humu sadiquna, na wao wakamuita khalifa Rasulillah, kwa sababu ni wasema kweli wale makhalifa na wale Waislamu. Mwenyezi Mungu kwa wasifu kuwa ni wasema kweli, na wao walimuita Abubakar kumuita khalifatu Rasulillah, kwani wale walikuwa wanasema uongo waliomuita khalifatu Rasulillah, na wao ni masahaba. Kwa hivyo wamesadikisha wale masahaba kwamba ni khalifa. Hiyo nayo ni hoja. Wa akhraja al-Baihaqi an Za'farani, ametoa Baihaqi kutoka kwa bwana Mazafarani huyo. Qala, akasema sami'tu Shafi'i, nimemsikia Shafi'i mwenyewe yakulu, anasema ajma'a an-nasu ala khilafati Abubakar Siddiq, wamekubaliana watu juu ya ukhalifa Abubakar Siddiq. Wadhalika, na hilo annahu turra an-nasu ba'da Rasulillahi, wamelazimika watu baada ya Mtume sallam, falam yajidu, hawakukuta tahta adimi samai, chini ya ngozi ya mbingu. Chini ya ngozi ya mbingu, anakusudia ndio hiyo chini ya mbingu, kaiita ngozi tu, kwa sababu wao wamezoea wakati mwingine kutengeneza mabanda alafu juu anawezeka ngozi, au hema juu anawezeka ngozi. Kwa hivyo chini ya ngozi ya mbingu, yani chini ya mbingu hawakukuta nini? Khaira, mtu bora min Abi Bakar, kwa Abu Bakar. Fawalluhu, wakamtawalisha riqabahum, shingo zao, wakamtawalisha shingo zao, manake wakampa dhamana ya kuwatawala, ndio kumtawalisha shingo zao. Wa akhraja Asadu Sunna, na ametoa bwana Simba wa Sunna fi fadhaili, katika fadhila zake, an Muawiya bin Qurra, kutoka kwa Muawiya bin Qurra qala, akasema, sio Muawiya bin Abi Sufyan, ma kana ashabu Rasul sallam yashukuna, hawakuwa masahaba mtume wakitia shaka anna Abubakar, kwamba Abubakar khalifa Rasulillah, ni khalifa wa mtume sallam. Wama kanu yusammunahu, na walikuwa hawamwiti chochote illa khalifatu Rasulillah, illa khalifatu Rasulillah, sio khalifa wa mtume. Wama kanu yajtamiuna ala khata'in wala dhalalin, na hali ya kuwa wao walikuwa hawakubaliani juu jambo la kosa na upotofu. Jambo lilikuwa limekosewa au limepotoka, hawakubaliani nalo.
Sasa kama walikubali kumwita Abu Bakar kuwa ni khalifa, ina maana jambo lile ni sahihi. Haya, tumalize haya tupate kituo. Wa akhraja al-Hakim wa sahahahu an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, na ameitoa al-Hakim akaisahihisha kutoka Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesema, ma ra'ahu al-muslimuna hasanan fa huwa inda Allahi hasan, lolote watakaloliona Waislamu kuwa ni jema, basi hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jema. Wa ma ra'ahu almuslimuna sayyi'an, na lolote watakaliona Waislamu kuwa ni baya, fa huwa inda Allahi sayyi'un, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni baya. Kwa hivyo Waislamu kwa umoja wao hawawezi kupotoka. Wanapotoka wanapogawika tu, ikawa kila kikundi kinasema lake, lakini mkikubaliana nyote, basi lile mnokubaliana haliwezi kuwa upotofu. Hiyo ndio neema pekee ambayo Mwenyezi Mungu katupa sisi kuliko mataifa mengine yote yaliyotangulia, kwamba sisi hatuwezi kufika mahala tukakubaliana juu ya jambo baya sote. Tukigawika tunaweza kila mmoja akakamata baya, lakini tukikubaliana hatukubaliani juu ya jambo baya. Sasa maraahu almuslimuna hasanan, walioliona Waislamu kuwa ni jema, basi fa huwa inda Allahi hasanun, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jema. Wa maraahu almuslimuna sayyi'an, na walioliona Waislamu kuwa ni baya, fa huwa inda Allahi sayyi'un, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni baya. Hadha ra'yu sahabati jami'an, hii ndio rai ya masahaba wote kwa pamoja, an yastakhlifu Abu Bakrin, kumtawalisha Abu Bakrin. Kwa hivyo kama waliliona kwa pamoja la kumweka Abu Bakar kuwa ndio khalifa jema, basi limekuwa ni jema na Abu Bakar atakuwa ni mwema na kakaa kwa njia njema. Imefahamika hoja hiyo eh? Na mwisho kwa leo na mwisho wa mlango huu faslihi, wa akhraja al-Hakim wa sahahu Dhahabi Murra at-Tayyib, ameitoa al-Hakim na kasaisha bwana Dhahabi kutoka kwa Murra at-Tayyib. Huyu jina lake bwana lina utata. Murra manake ni kitu kichungu na Tayyib manake ni kitu kizuri. Kwa hivyo kichungu kizuri. Jina lake imeleta utata eh? Kichungu kileta uchungu wao kwenye ulimi, sio kichungu cha kupikia chakula eh? Murra at-Tayyib. Qala, akasema jaa Abu Sufyan bin Harb, alikuja Abu Sufyan bin Harb. Huyu ndo baba yake Muawiya. Huyu Abu Sufyan huyu alislimu dakika za mwisho wakati Maka inakombolewa, yeye na mwanawe Muawiya. Lakini baadaye baada ya kufa Mtume wakawa ni watu wakorofi pia hawa, wakaleta tena ukorofi mkubwa sana, mpaka wanazuoni hasa wa madhehebu ya Shia hawaamini kwamba wale walislimu kwa nia safi, walikuwa wana nia kuvuruga Uislamu. Ukizisikiliza hoja za watu wa Shia katika habari za Abu Sufyan na Muawiya, unaziona zina uzito wake kwa kutokana na vitendo walivyovifanya. Lakini kwa dhahiri walijitokeza kuwa wameingia kwenye Uislamu, lakini walioyafanya yanasikitisha sana. Alikuja Abu Sufyan bin Harb ila Ali, kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, faqala, akamwambia, anataka kuchochea fitna, ma balu hadha al-amri, kuna nini kwenye jambo hili, fi aqalli Quraishin, kwa mtu ambaye ni mchache zaidi kwa Makuraishi, qillatan, kwa uchache, wa adhallihim dhulla, na dhalili wao kwa udhalili, yani Abu Bakar, akimaanisha Abu Bakar. Baada ya Abu Bakar kuteuliwa kupatikana uongozi wa Abu Bakar, Abu Sufyani akamwendea nani? Akamwendea Ali bin Abi Talib, anambia inakuwaje anapewa mtu kama Abu Bakar uongozi na we upo? Na huyo Abu Bakar katika heshima yake ni mtu mdogo sana kwenye heshima za Makuraishi, tena ni katika watu madhalili tu Makuraishi. Wewe ni mtu mtukufu una heshima, unakubali vipi apewe huyo? Anataka sasa kuleta fitna ndani ya Uislamu, lakini utamuona Ali ibn Abi Talib anavyoipokea kauli hiyo. Wallahi, Abu Sufyan anasema na hapa kwa Mungu, la inshita, ukitaka we Ali, la amla annaha alayhi, nitalijaza jambo hili juu yake, khailan, farasi, wa rijalan, na wanaume, tukapigana vita. Nitakuletea mafarasi, nitakuletea na watu, jeshi kubwa, tukapigane na Abu Bakar. Kwa nini apewe Abu Bakar khalifa, wewe uachwe? Hakutembea dunia nzima kuiwekea vikwazo nchi isiletoe misaada. Ali bin Abi Talib hakufanya hivyo kama walivyofanya wapumbavu wengine. Faqala Ali, Ali akasema, la talama adaita alislam, muda mrefu sana wewe unaufanyia uadui Uislamu, wa ahlahu, na watu wake, ya Aba Sufyan, ewe Abu Sufyan. Falam yadhurruhu, uadui wako haujaudhuru Uislamu. Umepiga vita Uislamu wewe wakati mtume yupo, uadui wote uliofanya ule haujadhuru Uislamu. Falam yadhurruhu dhalika shay'an, haujadhuru Uislamu hilo jambo lolote. Inna wajadna Aba Bakrin laha ahla, nakwambia hivi, Hakika sisi tunamuona Abubakar kwa huo ukhalifa ndo mwenyewe, mwache akaye atawale, sikufuate Abu Sufyan na fitna zako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.